Rais, awali ya yote natoa shukrani zangu kwa Mola wetu kwa kutuwezesha kuiona siku ya leo na kuwepo hapa. Pia nikushukuru sana Mheshimiwa Rais wewe binafsi kwa kutenga muda wako kukutana nasi licha ya kuwa na majukumu mengi katika kusimamia taifa letu. Mheshimiwa Rais, nipo mbele yako kuwasilisha ripoti ya ukaguzi ya mwaka wa fedha wa 2021 2022 ikiwa ni utekelezaji wa matakwa ya ibara ya 143 ibara ndogo ya 4 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Mheshimiwa Rais, napenda pia nikupongeza kwa dhati kwa kutimiza miaka miwili katika uongozi wako kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kwa kazi nzuri uliyoifanya hadi sasa na tuna imani kubwa kuwa utaendelea kuleta mabadiliko chanya kwa taifa letu. Mheshimiwa Rais, tunakuombea afya njema na nguvu kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili uweze kuendelea kutekeleza majukumu yako ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunaishukuru serikali yako pamoja na wewe binafsi kwa kuendelea kujenga nchi yenye wananchi wanaoishi kwa kusameheana, kuvumiliana, kuleta mabadiliko na kujenga nchi kwa pamoja, ikiwa ni utekelezaji wa falsafa yako ya 4R inayojumuisha mambo manne ambayo ni upatanisho, ni reconciliation, uthabiti resilience, mageuzi reforms na ujenzi mpya wa taifa letu kwa maana ya rebuilding. Tunaunga mkono juhudi zako za kuimarisha umoja na mshikamano miongoni mwa Watanzania na tunakutakia kila la heri katika utendaji wako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kabla ya kutekeleza jukumu hili la kikatiba, naomba niruhusu nizungumzie mambo machache yanayohusu ofisi yangu na utekelezaji wa majukumu yake. Mheshimiwa Rais, napenda kutumia fursa hii kuishukuru serikali yako kwa kupatia ofisi yangu kibali cha kuajiri watumishi 104. Watumishi hawa wenye taaluma mbalimbali wakiwemo mainjinia, wakadiriaji majenzi, wahasibu, wataalamu na wataalamu wa mifumo ya TEHAMA wataisaidia ofisi yangu kuongeza maanda ya ukaguzi katika maeneo ya utekelezaji wa miradi pamoja na ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA ndani ya serikali na hivyo kutoa ushauri kwa serikali ili kuimarisha uwajibikaji. Mheshimiwa Rais, nikufahamishe kwamba kwenye nyanja ya kimataifa ofisi yangu inatekeleza ukaguzi wa Kamisheni ya Usimamizi wa Anga la Afrika yenye makao makuu jijini Dakar nchini Senegal kwa mujibu wa mkataba ambao tunao miaka 3 unaotarajiwa kukamilika mwaka 2025. Aidha, ofisi yangu imeongezewa muda wa miaka 2 kuanzia mwaka wa 2023 hadi 2024 wa kukagua Umoja wa Afrika kwenye makao yake makuu mjini Addis Ababa, Ethiopia. Hii ikiwa ni jitihada za serikali yako kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki pamoja na ubalozi wa Tanzania Ethiopia kwa kushughulikia suala hili kwa ukaribu na hatimaye tukaongezewa muda huo. Vile vile ofisi yangu inatekeleza ukaguzi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na taasisi zake zilizopo katika nchi wanachama wa jumuiya hiyo. Pia ofisi yangu ni mjumbe wa kamati ya ukaguzi wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC. Mheshimiwa Rais, fursa hizi za ukaguzi wa taasisi za kimataifa zina umuhimu mkubwa kwa ofisi na nchi kwa ujumla, kwani zinajenga uwezo na uzoefu kwa wakaguzi. Uzoefu huu unaboresha ukaguzi wa shughuli za ndani na kutoa ushauri mzuri na madhubuti kwa serikali. Hivyo napenda kuchukua fursa hii Mheshimiwa Rais kuomba serikali yako kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na balozi zake kuwa mstari wa mbele katika kusaidia kupata fursa ya kukagua taasisi nyingine za kimataifa. Mheshimiwa Rais, mwaka uliopita ofisi yangu ilipimwa kwa utendaji taasisi inayosimamia Umoja wa Ofisi za Ukaguzi za Afrika zinatumia lugha ya Kiingereza kwa maana AFROSAI-E yenye makao makuu Pretoria huko Afrika Kusini. Tathmini hiyo ilionyesha kuwa ofisi yangu imepata alama 92 ambayo ni ya juu ya wastani unaokubalika wa alama 85 hadi 90 unaopaswa kufikiwa ili taasisi ihesabiwe inafanya vizuri. Pia ofisi yangu ilifanyiwa tathmini na Shirika la Fedha Duniani kwa maana IMF kwa mwaka wa fedha wa 2021 2022 kupima uwezo wetu wa kukagua wenyewe Benki Kuu ya Tanzania. IMF waliridhika na uwezo wa ofisi yangu katika kukagua Benki Kuu ya Tanzania. Hii inaonyesha ni kiasi gani ofisi yangu inaaminika kimataifa, kwani ni ofisi chache sana za taifa za ukaguzi duniani zinakagua benki kuu zao wenyewe. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio haya, ofisi yangu ina changamoto ambazo nimezikabidhi kwako, naamini zinashughulikiwa kupitia kwa Katibu Mkuu Kiongozi. Sisi tuliziwasilisha kwa njia nyingine, sitazisema hapa kwa imani kwamba zinashughulikiwa na inshallah tutapata positive outcome. Sasa Mheshimiwa Rais, nijielekeze kwenye masuala ya ukaguzi unaofanya kwa mwaka wa fedha unaoishia tarehe 30 Juni 2022.
Nimesikia mwenzangu wa TAKUKURU akiongelea mambo ya Uviko na mimi mwaka huo nilikagua. Kumbuka Mheshimiwa Rais, mwaka 2021 ulizindua mpango wa kuinua uchumi kwa kutumia mkopo wa fedha wa shilingi trilioni 1.3 uliotolewa na Shirika la Fedha Duniani kwa ajili ya kupambana na athari za ugonjwa wa virusi vya korona, yaani Uviko 19 kwenye uchumi wa Tanzania. Fedha hizo zilitumika kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta afya, elimu, maji, utalii na ulinzi wa jamii. Mheshimiwa Rais, kwa kiwango cha kuridhisha, miradi chini ya mpango huu ilitekelezwa kama ilivyopangwa. Hata hivyo, licha ya mafanikio makubwa yaliyopatikana, utekelezaji pia ulikabiliwa na changamoto za na masuala yote yaliyohitaji kufanyiwa kazi niliainisha katika ripoti nilikabidhi kwako mwezi Januari mwaka huu. Ripoti hiyo inapatikana katika tovuti ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa maana www.nao.go.tz. Mheshimiwa Rais, sasa niende kwenye ukaguzi wa fedha kwa mwaka wa 2021 2022. Nianze na mwenendo wa hati za ukaguzi. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha wa 2021 2022 nimetoa jumla ya hati 1045 za ukaguzi ikiwa ni hati 218 za tawala za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa, hati 203 za mashirika ya umma, hati 315 za serikali kuu, hati 19 za vyama vya siasa na hati 290 za miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, kati ya hati hizo, hati zinazoridhisha ni 1010 sawa na asilimia 96.64. Hati zenye shaka ni 29 sawa na asilimia 2.78. Hati mbaya ni 3 sawa na asilimia 0.29 na nilitoa hati tatu za kushindwa kutoa maoni sawa na asilimia 0.29. Mchanganuo wa hati hizo ni kama ufuatao. Tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa nilitoa jumla ya hati 218 kama nilivyosema. Hati zinazoridhisha ni 204, hati zenye mashaka ni 13, hati mbaya ni moja na sikushindwa kutoa maoni. Kwenye mashirika ya umma tulitoa hati 203, hati 196 zilikuwa hati zinazoridhisha, hati tano ni hati zenye mashaka na hati mbaya haikuwepo, ila nilishindwa kutoa maoni kwenye taasisi mbili. Serikali kuu kulikuwa na hati 315, 311 zilikuwa na hati zinazoridhisha, hati zenye mashaka zilikuwa ni tatu na hati mbaya moja. Hakuwa na kushindwa kutoa maoni. Mheshimiwa Rais, kwenye vyama vya siasa tunavyo 19, nilitoa maoni 19, 12 yanaridhisha, shaka ni tano, hati mbaya ni moja na kushindwa kutoa maoni kwenye chama kimoja cha siasa. Miradi ya maendeleo ilikuwa na hati 290, 287 zilikuwa ni hati zinazoridhisha, hati tatu zenye shaka na hakukuwa na hati mbaya wala kushindwa kutoa maoni. Na jumla ndio inatuletea hizo ambazo nimezitaja hapo juu. Mheshimiwa Rais, taasisi zilizopata hati zenye shaka, hati mbaya na kushindwa kuzitolea maoni ni kama ifuatavyo. Kwenye halmashauri za serikali za mitaa tulikuwa na Arusha DC, hawa walipata hati yenye shaka, Babati DC hati yenye shaka, Bahi DC yenye shaka, Geita DC yenye shaka, Geita TC yenye shaka, Kilindi DC yenye shaka, Mbinga TC yenye shaka, Musoma DC yenye shaka, Nkasi DC yenye shaka, Nyasa DC yenye shaka, Simanjiro DC yenye shaka, Songwe DC yenye shaka, Sumbawanga MC yenye shaka, Ushetu DC tulipata hati mbaya. Mheshimiwa Rais, kwenye mashirika ya umma hati zenye shaka ni kampuni ya magazeti ya serikali, kampuni ya mbolea, mamlaka maji safi na usafi wa mazingira Nzega, taasisi ya mifupa Muhimbili, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Korogwe, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kyela Kasumulu na shirika la masoko ya Kariakoo. Hizi mbili kwa maana Kasumulu nilishindwa kutoa maoni na shirika la masoko Kariakoo pia nilishindwa kutoa maoni. Serikali kuu, wakala wa ufundi na umeme ulipata hati mbaya. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Tarime daraja C ilipata hati yenye mashaka. Chuo cha uongozi wa mahakama ija yenye mashaka. Chuo cha takwimu Afrika Mashariki, Mashariki mwa Afrika ilipata hati yenye mashaka. Kwenye vyama vya siasa, Mheshimiwa Rais, chama cha SAU ilipata hati mbaya. National Reconstruction Alliance NRA hati yenye mashaka. Demokrasia Makini hati yenye mashaka.
Union for Multiparty Democracy UMD hati yenye mashaka, Civic United Front yenye mashaka, United Democratic Party UDP yenye mashaka, Alliance for African Farmers Party AFP ilishindwa kutoa maoni. Miradi ya maendeleo, Kasulu DC mfuko wa afya ilipata hati yenye mashaka, Shinyanga DC mfuko wa afya hati yenye mashaka, Ministry of Education, Science and Technology EPFR ilipata hati yenye mashaka. Mheshimiwa Rais, sasa baada ya kusema hizo hati, niende kwenye tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo ya miaka iliyopita. Katika ukaguzi wangu kwa mwaka huu nilifanya tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa miaka iliyopita. Kati ya mapendekezo 21,831 yaliyotolewa miaka iliyopita, mapendekezo 8442 sawa na asilimia 39 yametekelezwa kikamilifu. Mapendekezo 6971 sawa na asilimia 32 utekelezaji wake unaendelea. Aidha, mapendekezo 2936 sawa na asilimia 13 utekelezaji wake haujaanza. Mapendekezo 2643 sawa na asilimia 12 yamerudiwa na mapendekezo 839 sawa na asilimia 4 yamepitwa na wakati. Utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi katika sekta kama ilivyo kwenye orodha, ndani hiyo nitairuka, sitaisema. Lakini Mheshimiwa Rais, pia nifanya tathmini ya utekelezaji wa mapendekezo ya kaguzi za ufanisi kwa miaka ya nyuma kama ifuatavyo. Kwa jumla, asilimia 39 mapendekezo yametekelezwa, asilimia 32 utekelezaji unaendelea, asilimia 13 hajatekelezwa, asilimia 12 yamerudiwa na asilimia 4 yamepitwa na wakati. Hali ya utekelezaji wa mapendekezo inaonyesha kwamba kuna haja ya kuboresha usimamizi wa utekelezaji wa mapendekezo ili kufikia mafanikio zaidi katika utekelezaji wa miradi na huduma nchini Tanzania. Natambua juhudi za serikali katika kuyafanyia kazi mapendekezo yangu. Hata hivyo, jitihada zaidi zinahitajika kuimarisha mifumo ya udhibiti wa ndani ili kuongeza mapato na kudhibiti matumizi ya serikali. Mheshimiwa Rais, sasa niingie kwenye masuala ambayo niliona kwamba uyafahamu kwa ufupi. Mheshimiwa Rais, nianze na usimamizi wa mapato serikalini. Taarifa ya usimamizi wa mapato, taarifa ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo tulifanyia kazi na kuihakiki inaonyesha kuwa usimamizi wa mapato umeendelea kuimarika katika mwaka wa fedha 2021 2022. Kwa upande wa Tanzania Bara, Mamlaka ya Mapato ilikusanya jumla ya shilingi trilioni 20.94 ambayo inaonyesha kuwa kulikuwa na ukuaji wa mapato ikilinganisha na ukusanyaji wa shilingi trilioni 17.59. Ukuaji huo ulikuwa sawa na asilimia 19 kwa mwaka uliopita. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio hayo, lakini muhimu kutambua kwamba makusanyo haya yalikuwa chini ya makadirio ya shilingi trilioni 21.78 yaliyowekwa kwa kiasi cha mapungufu hayo yalikuwa kiasi cha bilioni 833 sawa na asilimia 3.8. Mheshimiwa Rais, usimamizi wa mapato yasiyotokana na kodi. Baada ya kutathmini uzingatiwaji wa sheria, kanuni, maagizo mbalimbali ya usimamizi wa mapato, mapungufu yafuatayo yalibainika katika ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Rais, taasisi kadhaa zimekusanya mapato nje ya mfumo wa GPG na hivyo kutokuwa na uhakika wa mapato yote kuwa yameingia serikalini. Taasisi hizo ni pamoja na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA ambayo ilikusanya takriban shilingi bilioni 68.24 nje ya mfumo. Tume ya Teknolojia ya Habari na Mawasiliano ambayo imekusanya takriban bilioni 154.5, 151.54 na Shirika la Magereza ambalo limekusanya shilingi milioni 900.69. Zote zimekusanywa nje ya GPG na ni kukiuka maelekezo ya serikali ambayo anasema pesa zote za serikali zikusanywe kupitia mfumo wa GPG. Mheshimiwa Rais, pia nilibaini kutokusanywa kwa ada ya usafirishaji wa mizigo iliyozidi uzito ulioidhinishwa na Wizara ya Ujenzi, na kutokusanya ada hizo kumepoteza mapato ya shilingi bilioni 41.8.48 au dola za Kimarekani 18,112,547. Pia kutokusanywa kwa kodi za nyumba zilizopangishwa kwa taasisi za serikali kwa muda wa miezi 10 hadi miezi 103. Hizo ni kodi za majengo ambayo wakala wa majengo umepangisha taasisi mbalimbali, na hivyo tumepoteza mapato ya takriban shilingi bilioni 13.104. Mheshimiwa Rais, pia tulibaini kutokata kodi ya zuio na kutowasilisha kwa kodi hiyo Mamlaka ya Mapato Tanzania, jumla ya shilingi milioni 749.35.53.
Ukaguzi ulibaini taasisi 21 zilishindwa kuwasilisha kodi ya zuio ya shilingi milioni 749.53 kwa TRA. Taasisi 15 hazikukata kodi ya zuio ya shilingi milioni 713.70 na taasisi 6 zilizuia kodi lakini hazikuwasilisha TRA kiasi cha shilingi milioni 35. Hii ni kinyume na vifungu vya 83, 83A kubwa na 84 kifungu kidogo cha kwanza vya sheria ya kodi ya mapato sura 332. Baadhi ya taasisi hizo ni Wakala wa Barabara Tanzania ambao haikukata kodi ya zuio ya shilingi milioni 442, Kampuni ya Ujenzi ya JKT milioni 162, Wakala wa Usambazaji Maji Vijijini RUWASA milioni 56, Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikalini JIPSA milioni 34. Lakini taasisi zilizokata lakini hazikuwasilisha kodi ya zuio kwa TRA ni pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara shilingi milioni 16 na ACT Wazalendo milioni 8.5. Serikali inapoteza mapato kutokana na kutokatwa kwa kodi ya zuio na kushindwa kuwasilisha kodi hiyo Mamlaka ya Mapato Tanzania, hivyo kuathiri shughuli za serikali zilizopangwa. Mheshimiwa Rais, napendekeza kuwa maafisa masuuli wahakikishe kuwa kodi ya zuio inakatwa na kupelekwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kama ilivyotakiwa na sheria ya kodi ya mapato hapa nchini. Ukusanyaji wa mapato katika serikali za mitaa. Mchanganuo wa taarifa za fedha zilizowasilishwa na Mamlaka ya Serikali za Mitaa 184 ulionyesha makusanyo ya mapato yanayotokana na vyanzo vya ndani kwa mwaka wa fedha 2021/2022 yalikuwa ni shilingi bilioni 891.84 ambayo ni asilimia 102 ya makadirio ya bajeti ya shilingi bilioni 873.9. Hayo ni mafanikio kwamba amevuka lengo kwa asilimia 2. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio hayo, nimebaini mapungufu yafuatayo. Wakusanyaji mapato katika mamlaka 98 za serikali za mitaa hawakuwasilisha jumla ya shilingi bilioni 11.07 katika akaunti husika za benki. Hii inatokana na ufuatiliaji duni na kutofanyika kwa usuluhishi wa hesabu wa mara kwa mara. Mheshimiwa Rais, pia mawakala wa ukusanyaji mapato katika mamlaka 10 za serikali za mitaa hawakuwasilisha kiasi cha shilingi bilioni 4.12 kwenye benki. Na washauri wa kurugenzi wa mamlaka ya serikali za mitaa kuhakikisha pesa zote ambazo hazikuwasilishwa zinawasilishwa na kuwekwa benki kwa mujibu wa sheria na taratibu za ukusanyaji wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Rais, niingie kwenye mwenendo wa deni la serikali. Deni la serikali kufikia tarehe 30 Juni 2022 ilikuwa ni shilingi trilioni 71.31 ikilinganishwa na shilingi trilioni 64.52 iliyoripotiwa kwa mwaka wa fedha wa 2020-2021. Kuna ongezeko la shilingi trilioni 6.79 sawa na asilimia 10.5 ikilinganishwa shilingi trilioni 7.79 au asilimia 13.7 kwa mwaka uliopita. Deni la serikali linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 24.04 na deni la nje la shilingi trilioni 47.27 kwa mwaka wa fedha unaishi 2021-2022, ambapo mwaka wa fedha 2020-2021 deni la ndani ilikuwa ni trilioni 18.93 na deni la nje ilikuwa trilioni 45.79.59. Hata hivyo, kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni hili ni himilivu. Uwiano wa thamani ya sasa ya deni na mauzo ya nje au export ni asilimia 119.6, chini ya kikomo cha asilimia 180. Aidha, uwiano wa kulipa madeni debt service na mauzo ya nje export ni asilimia 13.5, chini kidogo ya kikomo cha asilimia 15. Na uwiano wa malipo ya madeni na mapato ni asilimia 14.1, chini kidogo ya kikomo cha asilimia 18. Mheshimiwa Rais, niingie kwenye usimamizi wa matumizi ya serikali. Katika ukaguzi wa usimamizi wa matumizi ya serikali katika taasisi za umma na masuala mbalimbali yalibainika yanayohitaji kushughulikiwa kama ifuatavyo. Ucheleweshaji wa malipo uliosababisha tozo za riba kiasi cha shilingi bilioni 418.77. Nilibaini kuchelewa kwa malipo kulikosababisha riba kiasi cha shilingi bilioni 418.77 katika taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo serikali kuu, mamlaka ya serikali za mitaa na mashirika ya umma. Haya ni malipo yasiyokuwa na tija na hivyo kuingiza serikali hasara. Ucheleweshaji huo umetokana na mchakato wa malipo kuchukua muda mrefu bila kuzingatia matakwa ya kimkataba. Mheshimiwa Rais, malipo bila kuomba risiti za kielektroniki shilingi bilioni 25. Haya ni malipo ambayo serikali inafanya lakini haiombi risiti za kielektroniki katika kuchagiza kukusanya mapato ya serikali. Mheshimiwa Rais, kanuni ya 200, kanuni ya 21 kanuni ndogo ya 28 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za kodi ya mapato kwa maana electronic fiscal devices za mwaka 2012 zinaeleza kuwa mnunuzi na muuzaji lazima watoe na kudai risiti ya EFD. Nilibaini jumla malipo yanayofikia shilingi bilioni 25.95 yalifanywa na taasisi 21 za serikali kuu, mashirika ya umma 11 na mamlaka za serikali za mitaa 71 bila kuwa na risiti za kielektroniki. Malipo bila kuomba risiti za kielektroniki inachangia kutokuwepo kwa jitihada za kutosha za maafisa masuhuli katika kudai risiti hizo. Hali hii inadhoofisha juhudi za serikali yako za kukusanya kodi, kwani wafanyabiashara wanaweza kutumia mwanya huu kukwepa kodi. Nikirejea mapendekezo yangu ya awali, Mheshimiwa Rais, maafisa masuhuli wanapaswa kufanya shughuli na wafanyabiashara ambao wana mashine za kielektroniki na kudai risiti za kielektroniki wakati wa kufanya malipo kwa mujibu wa sheria za kodi. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi niingie katika matokeo ya ukaguzi wa serikali kuu. Katika ukaguzi wa serikali kuu nilibaini mapungufu kadhaa. Nianze na kasoro katika utekelezaji wa mradi wa uboreshaji na usambazaji wa maji Same Mwanga Korogwe wenye thamani ya dola za Marekani milioni 112.68 sawa na shilingi bilioni 263.67. Katika utekelezaji wa mradi wa uboreshaji wa usambazaji wa maji wa Same Mwanga Korogwe ambao unatekelezwa na Wizara ya Maji kwa ufadhili wa serikali ya Tanzania na Shirika la Maendeleo wenye thamani ya kiasi cha dola za Marekani milioni 112.68 sawa na shilingi bilioni 263.5, nilibaini mambo yafuatayo, Mheshimiwa Rais. Mradi huu ulianza tarehe 17 Desemba 2014 na ulitarajiwa kukamilika kufikia tarehe 4 Machi 2021, lakini hadi sasa mradi haujakamilika. Kulikuwa na wakandarasi wawili waliokuwa wakitekeleza mikataba mitatu ya mradi huo. Mikataba yote mitatu ilisitishwa mwezi Disemba 2020. Mikataba miwili ilisitishwa baada ya Wizara ya Maji kujiridhisha kuwa mkandarasi aligushi dhamana ya benki ya malipo ya awali kwa maana advance guarantee pamoja na dhamana ya fedha ya zuio alizowasilisha wizarani. Mkataba mmoja ulisitishwa kwa kuwa mkandarasi hakuhuisha dhamana ya utekelezaji wa mradi baada ya kuwa imeisha muda wake na baada ya kuwa amekumbushwa mara kadhaa kuhuisha dhamana hiyo bila mafanikio. Baada ya kusitishwa mikataba hiyo, Wizara ya Maji iliingia mikataba miwili yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 13.95 na dola za Kimarekani milioni 3.61 kwa ajili ya kumalizia kazi ya kusambaza mabomba na kumalizia kazi ya kujenga matanki mtawalia ambayo ilikuwa ikitekelezwa na mkandarasi aliyekuwa na mikataba miwili ambayo ilisitishwa. Hata hivyo, nilibaini kwamba wizara iliingia mikataba hii bila kuwa mkataba wa awali umefungwa kwa maana ya kusaini final certificate ili kuonyesha kiasi gani cha kazi iliyotekelezwa na mkandarasi wa awali na kiasi gani cha kazi kinatakiwa kutekelezwa na mkandarasi mpya ili amalizie kazi ile ambayo ilibaki. Lakini baada ya kuingia mikataba hiyo na kabla mkandarasi mpya hajaanza kazi, Wizara ya Maji ilifanya mabadiliko variation order namba 1 kwenye mkataba wa kujenga matanki na kuongeza gharama za mkataba kutoka dola za Kimarekani milioni 3.61 na kuwa dola za Kimarekani milioni 5.9, ongezeko la dola za Kimarekani milioni 2.3 sana asilimia 61. Mkataba mwingine uliositishwa bado hajapata mkandarasi wa kuumalizia na pia hakuna final certificate ambayo imesainiwa kuonyesha ni kiasi gani cha kazi iliyotekelezwa na mkandarasi wa awali na kiasi gani cha kazi ambayo haijatekelezwa. Mkataba huu ulisitishwa baada ya mkandarasi kukiuka masharti ya mkataba na hakuna shauri lolote linaendelea kuhusu ukiukwaji huo. Ni maoni yangu kwamba kusaini mkataba na kumalizia kazi kabla ya kufahamu kazi zilizobaki kunaweza kusababishia serikali kuingia hasara kwa kulipa kazi mara mbili. Mheshimiwa Rais, nyingine dosari zilizobainika katika ununuzi wa vishikwambi 300,000 uliofanyika na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mnamo mwezi Machi 2022, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ilipewa jukumu la kununua vishikwambi 300,000 kwa ajili ya sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwezi Agosti. Kupitia zabuni namba ME 024 mkwaju 22021.2022 mkwaju HQ mkwaju G mkwaju 34, Wizara ilianzisha mchakato wa zabuni ikialika zabuni 14 kushiriki. Zabuni hiyo iligawanywa katika sehemu sita, kila moja ikiwa na vishikwambi 50,000. Wizara ilisaini mikataba na wazabuni watatu wa kuleta vishikwambi 300,000 yenye thamani ya shilingi bilioni 123.7. Ukaguzi wangu ulibaini dosari mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, Wajumbe wa bodi ya zabuni walipendekezwa wazabuni wanne kati ya 14. Wawili kati ya hao waliopendekezwa na bodi ya zabuni walishinda zabuni. Hata hivyo, sio kazi ya bodi ya zabuni kupendekeza wazabuni. Hapa tunaona kuingiliana majukumu kati ya bodi na idara zingine. Bodi ya zabuni ilibadilisha vigezo vya ubora bila kuwasiliana na idara tumizi na kuondoa vifaa vya kutunzia umeme kwa maana power bank. Wazabuni walipewa siku 2 tu kujibu nyaraka za zabuni badala ya siku 14 zinazotakiwa, huku wazabuni 10 kati ya 14 wakiwasilisha kwa wakati. Idara tumizi haikuhusika katika kamati ya wajumbe walioteuliwa na katika utathmini, na wajumbe waliteuliwa bila mapendekezo ya idara ya ununuzi kama inavyotakiwa kisheria. Napendekeza kwamba Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia izingatie miongozo ya ununuzi kuweka bei za soko, kuhusisha idara za watumiaji katika michakato ya ununuzi na kutoa muda wa kutosha kwa zabuni kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Rais, kuna uchelewaji wa vifaa vya huduma zilizonunuliwa kiasi cha shilingi bilioni 18. Hapa tunaelewana ni ucheleweshaji na sio kwamba vifaa havijafika, bali vimechelewa, ndicho tulichokiona. Ukaguzi ulibaini kuwa utoaji wa bidhaa na huduma zenye thamani ya shilingi bilioni 18 katika taasisi 16 ulicheleweshwa zaidi ya muda uliokubaliwa kwa kipindi cha kuanzia wiki 5 hadi miezi 27 kutokana na usimamizi usioridhisha wa mchakato wa ununuzi na mawasiliano duni baina ya taasisi nunuzi na wauzaji. Hii inaweza kusababisha gharama za ziada kwa taasisi nunuzi na kuvuruga shughuli za ununuzi, hivyo kupelekea uwezekano wa upotevu wa mapato. Napendekeza taasisi husika ziboreshe ufuatiliaji na usimamizi wa mikataba ya ununuzi ili vifaa viweze kuja kwa wakati. Mheshimiwa Rais, nilibaini Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ilikopa kutoka Wizara ya Fedha kiasi cha shilingi bilioni 50 kwa ajili ya upimaji na umilikishaji ardhi. Wizara ya Ardhi ilitumia kiasi cha fedha hizo kuzikopesha halmashauri ili kupima na kumilikisha ardhi. Katika ukaguzi wangu nilibaini mapungufu yafuatayo, Mheshimiwa Rais. Kiasi cha shilingi bilioni 2.35 zilizotolewa kwa serikali za mitaa kwa ajili ya kupanga, kupima na kumilikisha ardhi zilitumiwa kwa shughuli zisizohusiana na mradi huo, jambo ambalo ni kinyume na makubaliano yaliyofikiwa kati ya wizara na halmashauri husika. Kiasi cha shilingi bilioni 1.37 ya mkopo uliotolewa kwa serikali za mitaa 4 kwa ajili ya upimaji wa ardhi haukurejeshwa licha ya kukamilika kwa miradi hiyo na serikali za mitaa kupokea mapato kutokana na miradi husika. Kiasi cha shilingi bilioni 26.04 ya fedha zilizotolewa kama mkopo na Wizara ya Ardhi kwenda serikali za mitaa na taasisi zingine hazijarejeshwa hadi leo. Mheshimiwa Rais, naishauri Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imarishe ufuatiliaji na usimamizi ili kutekeleza masharti ya makubaliano, kuhakikisha fedha zote zilizokopwa zinarejeshwa. Mheshimiwa Rais, katika utekelezaji wa mkataba wa uboreshaji wa barabara ya Sanzate Nata kiwango cha lami kilomita 40 wenye thamani shilingi bilioni 22.72 unatekelezwa na wakala wa barabara TANROADS, nilibaini mapungufu kadhaa katika utekelezaji wa mkataba wa kuboresha barabara hiyo. Mapungufu hayo yalisababisha makisio ya kazi kama BOQ ambayo yalibainishwa na mshauri wa mradi na kusababisha ongezeko la gharama za ziada kwa kiwango cha shilingi bilioni 22.72 sawa na asilimia 58 kutoka kiwango cha mkataba awali. Mshauri alibainisha kuwa kipengele cha 45.01a cha makisio ya gharama za kazi ambazo zinahusu uso wa barabara ya road surface, makisio ya gharama za kazi, makisio ya awali yalionyesha kuwa eneo la barabara ni mita za mraba 46,480 tu, wakati eneo halisi lilikuwa ni mita za mraba 396,245, hivyo kusababisha upungufu wa mita za mraba 349,765. Ili kukabiliana na upungufu huo, makisio ya gharama za kazi kwa kipengele hicho yaliongezeka kwa shilingi bilioni 16.52, hivyo kufanya jumla ya gharama kwa kipengele hicho kuwa ni shilingi bilioni 19.88 kutoka shilingi bilioni 3.35 ya makisio ya awali. Hapa changamoto ni kwamba wametengeneza document ambazo zinaonyesha mapungufu makubwa, design inaonyesha pungufu kubwa. Kwa hiyo kabla mkandarasi hajaanza kazi tayari kukatokea variation ya kiasi hicho. Napendekeza TANROADS imarishe mfumo wake wa udhibiti wa ndani katika uandaaji na uhakiki wa usanifu wa miradi na makisio ya gharama za kazi kabla ya kutolewa kwa umma kwa madhumuni ya zabuni, kwa sababu zabuni iliyoenda ilikuwa na kiwango kidogo sana cha quantities. Kwa hiyo ikasababisha kabla mkandarasi hajaanza kazi, baada ya kuwa amepewa mradi, kuwa na hiyo variation. Matokeo ukaguzi wa mashirika ya umma, Mheshimiwa Rais. Katika mwaka wa fedha wa 2021 2022 mashirika 14 ya kibiashara yalipata hasara. Nifanya tathmini ya miaka miwili kwa miaka miwili, huwa nafanya tathmini ya mwaka huu na mwaka wa nyuma yake, mwaka huu na mwaka wa nyuma yake. Kwa hiyo mashirika 14 ya biashara yalionekana kupata hasara. Nitataja kwa mwaka 2020 2021, shirika letu la kampuni yetu ya ndege ilipata hasara ya shilingi bilioni 36 milioni 182.5, lakini mwaka uliishia Juni 2022, kwa maana mwaka niliokagua, shirika lilipata hasara ya bilioni 35 milioni 238.36. Shirika la Reli Tanzania lilipata hasara mwaka ule wa 2020 2021, lilipata hasara ya shilingi bilioni 22 milioni 872. Mwaka ulioishia 2021 2022 ilipata hasara ya shilingi bilioni 31.295. Kampuni ya Mkulazi mwaka wa 2020 2021 ilipata hasara ya bilioni 5 milioni 870.87. Mwaka uliishia mwaka wa fedha wa 2021 2022 ilipata hasara ya bilioni 14 milioni 395. Shirika la Taifa la Maendeleo mwaka wa 2020 2021 ilipata hasara bilioni 26 milioni 364. Mwaka wa 2021 2022 ilipata hasara bilioni 11 milioni 921. Na mashirika mengine nimeorodhesha hapa, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mwenendo wa utendaji wa benki za biashara za serikali. TIB Development Bank ilipata hasara ya shilingi bilioni 131.07 mwaka wa 2022, hasara ambayo kwa kiasi kikubwa ilisababishwa na mikopo chechefu. Kwa upande mwingine, Tanzania Agricultural Development Bank ilipata faida ya shilingi bilioni 15.64 mwaka 2022, ikishuka kutoka shilingi bilioni 16 ya mwaka uliotangulia, kwa maana 2021. Ukaguzi pia uligundua kuwa uwiano wa mikopo chechefu kwa jumla ya mikopo yote ulikuwa kati ya asilimia 5.86 hadi asilimia 20.32, ambao ni zaidi ya kiwango cha asilimia 5 kilichokubaliwa na Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, pia nimebaini kuwa baadhi ya mashirika na makampuni yamekuwa yakipata ruzuku za serikali na huku yanaendelea kupata hasara, na bila ruzuku hizo hasara zingekuwa kubwa zaidi. Mheshimiwa Rais, hasara za mashirika na makampuni ya serikali zinapelekea kuathiri mitaji iliyowekwa na serikali kwenye mashirika hayo, hivyo kupelekea mashirika hayo kuwa na mitaji hasi. Hali hii husababisha taasisi kutegemea mikopo na ruzuku kujiendesha na kushindwa kulipa gawio kwa serikali. Hii ni ishara matumizi mabaya ya fedha za umma na inahitaji kushughulikiwa ili kuhakikisha uwajibikaji na matumizi bora ya rasilimali za umma. Kuhusu suala la kuzalisha faida, hilo ni sehemu moja ya tathmini ya ufanisi wa mashirika ya umma. Sehemu nyingine muhimu ya tathmini ni ufanisi katika utoaji wa huduma kulingana na malengo na madhumuni yaliyokusudiwa wakati wa kuanzishwa kwa mashirika hayo. Katika ukaguzi wangu nimegundua kuwa ufanisi wa mashirika mengi hauendani na malengo na mipango mkakati waliojiwekea, jambo ambalo linaathiri katika kutoa huduma bora na kuwa dhaifu katika ushindani na taasisi binafsi. Mfano wa madhara kuzingatia ufanisi yanadhihirisha katika mashirika mawili ambayo nitatolea mfano. Shirika la Simu Tanzania lilijiwekea lengo la kupata wateja 152,950 kwa kanda ya Dar es Salaam, lakini ilifanikiwa kuhudumia wateja 40,626 pekee, ambapo ni asilimia 27 tu ya lengo aliyojiwekea. Sababu kubwa ilikuwa ni ukosefu wa ukwasi katika shirika hilo. Aidha, shirika la Simu Tanzania limeachwa nyuma na watoa huduma wengine wa simu za mikononi katika kufikia viashiria muhimu vya utendaji kimasoko na kushughulikia malalamiko ya wateja. Hali hii inaonyesha kuwa baadhi ya malalamiko yalishughulikiwa baada ya siku 405, muda ambao ni zaidi ya siku 7 zilizokadiriwa na shirika kama lengo. Mheshimiwa Rais, Shirika la Ndege Tanzania katika malengo yaliyowekwa katika mpango mkakati wa kampuni ya ndege Tanzania ni kufikia kiwango cha asilimia 92 cha ndege kuondoka kwa wakati na kuruhusu kiwango cha kuchelewa cha asilimia 8 tu. Hata hivyo, nilibaini ndege zilichelewa kuondoka kwa asilimia 25 kwa mwaka uliopita.
Kwa hiyo wameweka malengo ya asilimia 8, lakini ndege zilichelewa kwa asilimia 25. Ili kuboresha ufanisi wa mashirika hayo, nimeainisha mapendekezo mbalimbali kwa uchache na ataja, Mheshimiwa Rais. Mashirika ya umma jikite katika kuboresha ufanisi na utendaji kazi ili kuongeza ukusanyaji wa mapato na kutekeleza mikakati madhubuti ya kupunguza gharama za uendeshaji. Serikali imarishe usimamizi wa taasisi kwa kuteua wabunge wa bodi wenye ujuzi na maarifa katika sekta husika, ikiwa pamoja na ujuzi wa biashara, na ikiwa lazima nafasi za wajumbe wa bodi zitangazwe na wadau wenye sifa watume maombi kwa ajili ya kujaza nafasi hizo. Bodi za wakurugenzi zipewe nguvu ya kuanzisha mfumo wa motisha unaozingatia utendaji ambao utalingana na ufanisi na faida zinazotokana na mashirika husika. Ili kupunguza urasimu katika kufanya maamuzi kwenye mashirika ya kibiashara, bodi zinazosimamia mashirika hayo zipewe nguvu ya kufanya maamuzi zenyewe bila kuingiliwa na wizara mama. Wizara hizo zibaki kutunga na kusimamia sera za kisekta. Mheshimiwa Rais, sheria za ajira pia kwenye mashirika ya umma ziangaliwe na sheria ya manunuzi ya umma pia ziangaliwe, kwa sababu kama tunataka ushindani tukitumia sheria hizi ambazo zipo hatutafika. Mheshimiwa Rais. Mapungufu katika mfuko wa bima ya afya. Hali ya ukwasi wa bima ya afya inaonyesha changamoto zifuatazo. Matumizi ya mfuko kutoa huduma kwa wanachama yamekuwa makubwa ikilinganisha na michango ya wanachama. Kwa mwaka wa fedha 2021/2022 mfuko umepata nakisi kwa maana hasara ya shilingi bilioni 189.65 ikilinganishwa na shilingi bilioni 93.68 iliyoripotiwa mwaka jana kwa maana 2020/2021. Pia mfuko umekuwa na mtiririko hasi wa fedha katika shughuli zake za uendeshaji. Mwenendo huu unaonyesha kuwa michango inaongezeka kwa asilimia 12.9 wakati matumizi yanaongezeka kwa asilimia 24.6, mara mbili. Ukadiriaji wa uwezo wa mfuko kujiendesha, actuarial valuation, ya tarehe 30 Juni 2021 inaonyesha kuwa mapato ya mfuko yataendelea kuwa chini ya matumizi katika siku zijazo na mfuko utatumia ziada iliyokusanywa, hivyo kusababisha ukwasi kuwa hasi ifikapo mwaka wa 2025. Mheshimiwa Rais, napendekeza kufanyia kazi mapendekezo ya wataalamu kwenye ripoti yao na kutekeleza marekebisho yaliyohitajika ili kurekebisha nakisi kama vile kuimarisha usimamizi wa watoa huduma za afya. Utendaji wa mifuko ya hifadhi ya jamii. Mheshimiwa Rais, mapitio yangu ya mifuko ya hifadhi ya jamii yalibaini mapungufu kadhaa ambayo yanahitaji kushughulikiwa ili kuboresha utendaji wa mifuko hiyo. Mapungufu hayo ni kutokana na usimamizi duni wa mikopo na michango ya wanachama kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kama ifuatavyo. Kiasi cha shilingi trilioni 1.49 ya mikopo iliyotolewa kwa taasisi za serikali na mashirika mengine ambayo haijarejeshwa kwa kipindi cha mwaka mmoja hadi miaka 15. Kiasi cha shilingi bilioni 27.3 ikiwa ni mikopo kwa vyama vya ushirika vya akiba na wa akiba na mikopo na taasisi zinazotoa mikopo midogo zinadaiwa kiasi cha shilingi bilioni 27.30 na kuna uwezekano hizi pesa hazitarejeshwa. Kiasi cha shilingi bilioni 53.46 ya michango ya wanachama ambayo haikukusanywa kwa zaidi ya miezi 12 na madai yasiyosuluhishwa ya wanachama ambayo yanashikiliwa na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa sekta binafsi na watumishi wa umma. Mheshimiwa Rais, napendekeza kuwa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF na mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa sekta binafsi NSSF iimarishe ukusanyaji wa madeni, uwajibikaji kwenye makusanyo na ichukue hatua stahiki ili madeni ya michango yakusanywe bila kuchelewa zaidi. Mheshimiwa Rais, mikataba iliyosainiwa bila kuhakikiwa na mwanasheria mkuu wa serikali au afisa sheria. Mwaka wa fedha 2021/2022 mashirika saba ya umma yalisaini mikataba yenye thamani ya shilingi bilioni 45.71 na dola za Marekani milioni 7.75 bila kupekuliwa na mwanasheria mkuu wa serikali au afisa sheria. Hii ni kinyume na kanuni za ununuzi wa umma ambazo zinahitaji mkataba wowote rasmi ambao thamani yake ni zaidi ya bilioni 1 na ununuzi kwa kupitia zabuni ya ushindani wa kimataifa kuhakikiwa na mwanasheria mkuu wa serikali kabla ya kusainiwa na wahusika. Kutokuhakikiwa kwa mikataba husika na mwanasheria mkuu wa serikali au afisa sheria kunaweza kusababisha migogoro ya kisheria na kimkataba katika utekelezaji wa mikataba hiyo husika. Napendekeza mashirika ya umma yazingatie ushauri wa sheria katika mikataba ili kuepuka migogoro na hasara zinazoweza kutokea kisheria. Pia mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma ichukue hatua Mashirika yanayosaini mikataba mikubwa bila kuhakikiwa na mwanasheria mkuu wa serikali au afisa sheria. Mheshimiwa Rais, niingie kwenye swala Ngorongoro. Mheshimiwa, hadi kufikia tarehe 19 Januari 2023 ni asilimia 2.5 tu ya kaya 22,000 pamoja na mifugo yao zimehamishwa kutoka katika hifadhi ya Ngorongoro kwa gharama ya shilingi bilioni 24.76. Pamoja na changamoto zingine zinazokabili zoezi la mradi huo ikiwemo changamoto za uratibu, kukosekana kwa uelewa miongoni mwa wadau na upinzani kutoka jamii za asili na za kimataifa, mradi umekabiliwa na changamoto ya kifedha. Kwa tathmini iliyoifanya, mradi utagharimu takriban shilingi bilioni 988 ili kuweza kuhamisha kaya zilizosalia. Napendekeza serikali kwa kushirikiana na wadau wote kuandaa na kutekeleza mpango wa kina wa utekelezaji wa mradi, kutafuta fedha za kutosha kwa ajili ya kutekeleza mradi kikamilifu na kutumia mbinu za mikakati yote itakayofaa kuhakikisha utekelezaji wa mradi wa kubadili makazi ya kaya zote 22 unafanyika kwa mafanikio. Mheshimiwa Rais, miradi ya kimkakati na miradi ya maendeleo. Katika ukaguzi wangu wa miradi ya kimkakati na miradi ya maendeleo nilibaini mapungufu kadhaa, pamoja na kazi inayoendelea kuwa nzuri, lakini kuna mapungufu kadhaa nilibaini katika miradi ifuatayo. Mapungufu katika mradi wa ujenzi wa Standard Gauge Railway SGR. Shirika la Reli Tanzania linakabiliwa na changamoto katika utekelezaji wa mradi wa SGR ambazo zinajumuisha gharama kubwa, upotevu wa fedha na majadiliano ya mikataba yasiyolinda maslahi ya taifa. Hii inaathiri ufanisi na utekelezaji wa mradi huo na kuweka mazingira magumu katika kufikia malengo yaliyokusudiwa kama ifuatavyo. TRC ilikataa zabuni mara mbili kwa ajili ya manunuzi ya rolling stock, vichwa vya treni na umeme na makochi ya abiria, ambapo mzabuni aliye na bei ya chini alikuwa na dola za Kimarekani milioni 263 400,460,514 na kufanya manunuzi yasiyo na ushindani kwa dola za Kimarekani 478 507,468 kulikosababisha ongezeko la gharama ya dola za Kimarekani milioni 215 46,954, sawa na ongezeko la asilimia 82. Hili ongezeko tunaamini alikuwa la lazima. Katika mkataba wa manunuzi ya locomotive na makochi ya abiria, TRC ilitekeleza mkataba bila dhamana ya utendaji, hali iliyosababisha hasara ya euro milioni 5,320,400 sawa na shilingi bilioni 13.7. Hii ilitokana na mkandarasi kushindwa kutekeleza mkataba na TRC kushindwa kutoza gharama zinatokana na uvunjifu wa masharti ya mkataba, liquidated damages. Ujenzi wa SGR Route 1 ulitakiwa kukamilika tarehe 1 Novemba 2019, lakini ulichelewesha mara saba, ikiwa ni ucheleweshaji wa miaka 3 na miezi 10. Mkataba wa kazi wa mhandisi mshauri uliongezwa na kusababisha gharama za ziada za dola za Kimarekani milioni 11,322,599, takriban shilingi bilioni 26.42. Kwa sababu tunaongeza muda wa kutekeleza mradi wa mkandarasi, kwa hiyo automatically tunaongeza muda wa consultant. Kwa hiyo tunapata gharama hizo kutokana kuongeza muda. Mradi wa ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. TANESCO iliongeza muda wa mradi wa mkandarasi hadi tarehe 14 Juni 2023 kutokana na makadirio yasiyokuwa halisi na kasi ndogo ya utekelezaji. Mkandarasi anahitaji kufikia asilimia 2.92 ya utekelezaji kila mwezi, lakini kutokana na ucheleweshaji wa siku 15 hadi siku 155 unaonyesha mradi utakamilika Oktoba 2024, zaidi ya muda ulioongezwa, huku mpango wa mkandarasi ukiashiria kukamilika Julai 2024. Napendekeza TANESCO kuchukua hatua kuhakikisha kuwa mkandarasi anaandaa mpango wa utekelezaji kufidia muda uliopotea. Mheshimiwa Rais, niingie katika masuala ya TEHAMA. Nichukue fursa hii kukupongeza kuhusu ripoti ya hivi karibuni iliyochapishwa na Benki ya Dunia inayohusu kipimo cha ukomavu wa matumizi ya teknolojia katika kuboresha huduma za serikali na usimamizi wa rasilimali za umma kwa mwaka wa 2022, kwa maana Government Technology Maturity Index. Kwa furaha kubwa, Tanzania imepiga hatua toka kundi B kwenda kundi A na tunatambuliwa kama miongoni mwa nchi zinazoongoza katika mageuzi ya kidigitali. Hii inaonyesha jinsi ambavyo nchi yetu inayotumia teknolojia katika sekta ya umma kwa lengo la kuhakikisha huduma bora kwa wananchi na kuleta maendeleo endelevu. Licha ya mafanikio haya, Bado kuna maeneo kadhaa ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi ili kuimarisha zaidi matumizi ya teknolojia katika sekta ya umma na kuboresha huduma kwa wananchi. Baadhi ya maeneo hayo ni kama yafuatayo. Madhaifu ya udhibiti katika mifumo ya ukusanyaji mapato. Ukaguzi wangu wa udhibiti katika mifumo ya mapato ya taasisi za umma ulibaini mapungufu yafuatayo. Kumekuwa na makosa katika viwango vya ada vinavyotumika katika mifumo mbalimbali ya mapato ya taasisi za umma, hivyo kusababisha wateja kutozwa zaidi na wakati mwingine kutozwa chini ya kiwango kinyume na sheria na miongozo. Makosa haya yalibainika kwenye mifumo ya usimamizi wa taarifa za madini MEMS wa Tume ya Madini, mfumo wa usimamizi wa ardhi na majengo Wakala wa Majengo Tanzania na mfumo wa mizani ya magari Wakala wa Barabara Tanzania, maana TANROADS. Pia nilibaini kwamba mifumo ya mapato ya baadhi ya taasisi inakosea kukokotoa ankara kwa maana ya bili ya mapato yao mbalimbali. Kwa mfano, mifumo hii ni pamoja na mfumo wa usimamizi wa taarifa za madini kama nilivyosema, mfumo wa usimamizi wa huduma za ununuzi wa wakala wa huduma za ununuzi serikalini kwa maana JIPSA, ambao unakosea kukokotoa ada za huduma na kutoa mizigo bandarini. Mfumo wa Tausi ofisi ya Rais TAMISEMI unakosea kukokotoa bakaa za fedha zilizokusanywa na wakusanya mapato. Mapungufu ya mifumo yanayosababisha upotevu wa mapato. Mfumo wa ankara wa wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA unaruhusu vyeti kutolewa bila malipo na wakati mwingine malipo kufanyika chini ya kiwango kilichowekwa. Mfumo wa wakala wa huduma za usimamizi serikalini unaruhusu taasisi nunuzi kufanya matumizi zaidi ya kiwango cha fedha kilichowekwa na taasisi hizo, hivyo kusababisha hasara kwa wakala, kwani utaratibu wa JIPSA hauruhusu kutoa huduma bila kuwa na fedha. Mfumo wa usimamizi wa wanachama PSSF una udhibiti duni wa kuhakikisha michango ya wanachama kama unalingana na malipo yaliyokusanywa na mwajiri. Aidha, mfumo unashindwa kutofautisha michango ya mwezi husika na madeni ya michango, hivyo kusababisha kumbukumbu zisizo sahihi ya michango ya wanachama. Mheshimiwa Rais, niingie katika madhaifu katika mikakati ya TEHAMA. Katika ukaguzi wangu wa mikakati ya TEHAMA nilibaini mapungufu yafuatayo: ukosefu wa dira na mikakati madhubuti ya TEHAMA kwa mamlaka ya bandari Tanzania kwa maana TPA iliyosababisha matumizi makubwa ya fedha kwa ajili ya kuunda mifumo ambayo ilisitishwa hata kabla ya kukamilika. Uwepo wa mifumo mingi inayofanya kazi zinazofanana, mfano wakala wa barabara Tanzania unatumia mifumo mitatu tofauti ya mizani, wakala wa usajili ufilisi na udhamini RITA unatumia mifumo minne tofauti ya matumizi ya usajili wa vizazi na vifo. Taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu Tanzania NIMR ina mifumo miwili tofauti ya usimamizi wa shughuli za maabara. Napendekeza taasisi kuunda mikakati na dira thabiti za TEHAMA ili kuepuka mifumo mingi inayofanya kazi zinazofanana na kuwekeza katika mifumo ambayo haitatumiki na kuachwa kabla ya kukamilika. Masuala ya kaguzi serikali za mitaa. Mapungufu ya mfuko wa wanawake, vijana na wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, nilibaini kuwa mamlaka 180 serikali za mitaa hazikuweza kukusanya mikopo iliyotolewa kwenye vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu yenye thamani ya jumla shilingi bilioni 88.42. Hii ilitokana kutokuwa na ujuzi wa kutosha kwenye idara ya maendeleo ya jamii katika ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa wakati wa kufanya upembuzi yakinifu kwa vikundi vilivyoomba mikopo, kuvisimamia vikundi hivyo, kufuatilia urejeshaji wa mikopo na kutoa mafunzo ya biashara kwa wanufaika. Kati ya kiasi hicho shilingi bilioni 2.25 zinahusiana na vikundi vilivyoacha shughuli za biashara, hivyo kuleta mashaka juu ya urejeshwaji wa mikopo hiyo. Zaidi ya hayo, nilibaini kwamba mamlaka tatu za serikali za mitaa zilitoa shilingi milioni 895.94 kwa vikundi 48 ambavyo havikuwepo. Kutokana na ukubwa wa mfuko huu na manufaa ya mikopo hiyo, napendekeza serikali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI kuboresha usimamizi wa mifuko huu na kuangalia uwezekano wa kushirikisha taasisi za kifedha za serikali zenye ujuzi kwa kufanya shughuli hizo ili kuboresha ufanisi wake na kuongeza tija. Usimamizi wa manunuzi na mikataba katika serikali, katika mamlaka ya serikali za mitaa. Nilibaini mamlaka 16 za serikali za mitaa zililipa shilingi bilioni 1.8 kwa kazi za ujenzi bila nyaraka za vipimo kuthibitisha kazi iliyofanyika. Masuala yanayohusu ukaguzi wa ufanisi, Mheshimiwa Rais. Usimamizi wa usindikaji na uongezaji wa thamani wa mazao ya kilimo.
Mheshimiwa Rais, asilimia 42 ya viwanda vinavyosindika mafuta ya alizeti vimefungwa kufuatia uhaba malighafi, kwani asilimia 25 pekee ya malighafi ya kusindika mafuta ya alizeti inazalishwa ndani ya nchi, huku asilimia 75 ikiagizwa kutoka nje. Pia kuna kiwango kikubwa cha upotevu wa mazao ya kilimo baada ya mavuno, post harvest, hali inayochangia kuathiri upatikanaji wa malighafi. Vile vile teknolojia za kisasa za usindikaji na ongezaji thamani wa mazao hazitoshelezi mahitaji ya ubora na kuna uhaba mashine za usindikaji mazao mbalimbali ya kilimo, jambo linaloathiri ufanisi wa viwanda vya mazao kilimo, ubora wa bidhaa na kuongeza upotevu wa mazao baada ya mavuno. Udhibiti wa malipo yaliyofanywa na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kwa vituo vya huduma za afya. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wa udhibiti wa malipo ya Mfuko wa Bima ya Afya ulibaini mambo yafuatayo: madai yasiyostahili kutoka vituo vya huduma za afya kati ya mwaka 2019 2020 hadi na mwaka wa 2020 2021 2022 yalisababisha malipo ya shilingi bilioni 10.39 kwa vituo binafsi, shilingi bilioni 1.58 kwa vituo vya serikali na shilingi bilioni 2.49 kwa vituo vya taasisi za kidini. Mfuko wa bima afya ililipa madai ya vituo vya huduma za afya visivyostahili. Baada ya kugundua tatizo hilo, vituo vya afya vilirejesha baadhi ya kiasi cha fedha hizo na kiasi kilichobaki kinachofikia shilingi bilioni 7.56 hakikurejeshwa hadi kufikia Disemba 2022. Hata hivyo, hakuna hatua zilizochukuliwa dhidi ya watumishi waliohusika na vitendo hivyo. Mheshimiwa, uendeshaji wa matengenezo ya miradi ya usambazaji wa maji. Nilifanya ukaguzi wa ufanisi katika uendeshaji wa matengenezo ya miradi ya usambazaji wa maji na kubaini mapungufu kadhaa. Mamlaka tatu kati ya nne zilizotembelewa hazikuwa na utaratibu rasmi zinazojitosheleza katika kuandaa mipango, ratiba na taratibu za kuongoza kuendesha miundombinu ya maji iliyopo kwenye maeneo yao. Kwenye mamlaka 4 kati ya 8 nilizotembelea, miundombinu ya usambazaji maji ilikuwa haina ufanisi. Kwa mfano, mamlaka ya maji Lindi mjini ilikuwa na visima 4 kati ya 8 katika mradi wa Ng'apa vyenye uwezo wa kuzalisha mita za ujazo 2859 za maji kwa siku ambavyo vilikuwa havifanyi kazi. Visima 4 kati ya 8 vilikuwa havifanyi kazi. Kwa mwaka wa fedha 2019 2020, 2020 2021 na 2021 2022 kumekuwa na upotevu wa maji zaidi ya asilimia 20 katika mamlaka 8 zilizokaguliwa kutokana na wizi wa maji, miundombinu mibovu, kupasuka mabomba, dira za maji kutokusoma kwa usahihi, maji kutokusoma kwa usahihi na usanifu mbaya wakati wa ujenzi. Hii imepelekea kupoteza kiasi cha shilingi bilioni 57.2 kwa miaka ya fedha 2019 2020 na shilingi bilioni 60.94 kwa mwaka wa fedha wa 2020 2021. Ukaguzi uliofanywa na Wakala wa Maji Vijijini mwaka 2020 ulibaini kuwa kati ya miradi 155 iliyokaguliwa, miradi 24 ilikuwa na miundombinu mibovu kwa sababu ya kukosa matengenezo ya mara kwa mara. Mheshimiwa Rais, niingie katika masuala yanayohusu ukaguzi maalum. Mheshimiwa Rais, nilifanya ukaguzi maalum katika kuhusu uendeshaji wa usimamizi wa mikataba ya maridhiano na kukiri makosa plea bargain na shughuli za utaifishaji, makabidhiano na ugawaji wa mali zilizotaifishwa forfeiture. Mheshimiwa Rais, katika ukaguzi huo nilibaini mapungufu yafuatayo kwa kifupi. Fedha zilizotaifishwa na kuwekwa kimakosa kwenye akaunti ya makubaliano ya hiari plea bargaining badala ya akaunti za utaifishaji mali zilikuwa shilingi bilioni 6.1 na fedha taslimu zilizotaifishwa na kukabidhiwa hazina bila kupitia akaunti maalum za utaifishaji mali zilikadiriwa kuwa shilingi bilioni 1.3. Kutokuwepo kwa daftari ya utunzaji fedha, yani cash book, zinatokana na utaifishaji wa mali na kushindwa kutoa stakabadhi za mapokezi ya fedha zilizotaifishwa kama sehemu ya utambulisho wa mapokezi hayo. Mapungufu katika usimamizi wa mali zilizotaifishwa kupelekea uchakavu na kuhatarisha usalama na mali zilizotaifishwa kutokuorodheshwa kwenye daftari la kudumu la Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Kutokuwepo kwa uthibitisho wa makabidhiano na Wizara ya Fedha na Mipango kwa mali zilizotaifishwa. Malalamiko ya baadhi ya waathirika kwamba walionewa katika zoezi zima la kukiri makosa na utaifishaji wa mali. Matokeo ya ukaguzi maalum pia yamebaini kuwa Kukosekana kwa uwazi katika mchakato wa majadiliano baina ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na washtakiwa, na hapakuwa na utaratibu rasmi wa uteuzi wa timu za kuendesha majadiliano kwa upande wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Mheshimiwa Rais, mambo mengine yanashughulikiwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini ikikupendeza Mheshimiwa Rais, napendekeza iundwe tume huru ya kuchunguza uwezekano wa ukiukwaji wa maadili na matumizi mabaya ya ofisi ya umma katika mchakato wa makubaliano wa kukiri kosa na kutaifisha mali za umma, mali za watuhumiwa. Mheshimiwa Rais, nilifanya ukaguzi wa fedha za mifuko ya polisi. Nilifanya ukaguzi maalum wa mfuko wa tuzo na tozo na mfuko wa kufa na kuzikana wa Jeshi la Polisi uliohusu kipindi cha kuanzia Julai 18 hadi Novemba 2021. Ukaguzi ulibaini kwa uchache mambo yafuatayo. Jeshi la Polisi limeshindwa kukusanya shilingi bilioni 3.9 kutokana na usimamizi mbovu wa mapato ya mfuko wa tuzo na tozo yanayokusanywa kupitia akaunti namba 992101 iliyopo Benki Kuu. Fedha hizi zilikusudiwa kusaidia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za polisi. Naamini huenda zishakusanywa mpaka sasa hivi. Lakini pili, kuhusu fedha zinahusu mfuko wa polisi wa kufa na kuzikana, kiasi cha shilingi bilioni 4.8, ambapo shilingi bilioni no, kuna upotevu wa fedha zinazohusu mfuko wa polisi wa kufa na kuzikana kiasi cha shilingi bilioni 4.8, ambapo shilingi bilioni 2.4 zilitumika katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na makao makuu, na shilingi bilioni 2.4 pia zilitumika mikoa ya Zanzibar bila kuwafikia walengwa. Tulifanya ukaguzi, tulikuta hizo fedha zimetumika lakini hazijafikia walengwa, na baadhi ya wahusika walikuwa hawapo, wengine wamekimbia, wametoroka. Tunashauri jeshi la polisi kuwatafuta wahusika ili waje kujibu hizi tuhuma za ubadhirifu wa fedha hizi za kufa na kuzikana ambazo ni maalum kwa ajili ya askari wakipata shida wanapewa, lakini kiasi cha shilingi bilioni 4.8 hazikuwafikia walengwa. Mheshimiwa Rais, ukaguzi maalum kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha za TANAPA. Tulipata taarifa ofisini na pia kwenye mitandao kwamba kuna ubadhirifu katika matumizi ya fedha katika mamlaka ya TANAPA. Tukafanya ukaguzi. Tulifanya ukaguzi, tulipata changamoto kidogo ikiwa na pamoja na document, baadhi ya document kutoletwa kwa wakati, lakini tukatumia mbinu tukishirikiana na wenzetu, document zikaletwa. Katika ukaguzi maalum niliofanya katika Hifadhi ya Taifa ya Tanzania nilibaini mapungufu yafuatayo. Ukaguzi wangu ulibaini kuwa mamlaka ya Hifadhi ya Taifa Tanzania ilifanya malipo mbalimbali yenye thamani ya shilingi bilioni 1.95 yaliyofanyika kupitia katika hati za malipo 40 ambazo tuliletewa, lakini usahihi na uhalali wa malipo hayo hayakuweza kuthibitishwa kutokana na kukosekana kwa nyaraka sahihi za viambatisho licha ya kuorodheshwa majina yaliyolipwa. Mbali na hayo, jumla ya shilingi bilioni 1.34 zilionyeshwa kupokelewa na watumishi mbalimbali kupitia hati za malipo zilizosainiwa, huku jumla ya shilingi milioni 611 zikishindwa kuthibitishwa kuwa zimepokelewa na watumishi husika. Lakini pia nilibaini kiasi cha posho kilicholipwa zaidi na juu ya viwango vilivyoidhinishwa cha shilingi milioni 38.72 kinyume na miongozo. Aidha, shilingi milioni 114 zililipwa mara mbili kwa watumishi kwa shughuli moja ya uandaaji wa hesabu. Mheshimiwa Rais, napendekeza kuwa management ya Hifadhi ya Taifa Tanzania ihakikishe fedha hizo zinarejeshwa. Napendekeza pia management hiyo kuhakikisha udhibiti wa malipo kwa kuzingatiwa viwango halisi na kama ilivyoainishwa katika miongozo husika. Mheshimiwa Rais, nisikuchoshe, naomba nimalizie hapa. Mheshimiwa Rais, baada ya kuyasema hayo, najua taarifa kwa kina ziko katika taarifa ambazo nitakukabidhi. Hizo ilikuwa ni kwa ufupi. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena na niseme niko tayari sasa kukukabidhi ripoti jumuifu sita zinazojumuisha masuala mbalimbali yaliyojitokeza katika ukaguzi uliofanya kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2022.
Kwa taasisi nilizozikagua. Ripoti ambazo zitawasilisha kwako zikiwa katika kitita kimoja ni ripoti ya ukaguzi wa serikali kuu, ripoti ya ukaguzi wa TAMISEMI na mamlaka ya serikali za mitaa, ripoti ya ukaguzi wa mashirika ya umma, ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo, ripoti ya ukaguzi wa mifumo, ripoti jumuifu ya ukaguzi wa ufanisi na ripoti 15 za ukaguzi wa ufanisi katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nakushukuru, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Naomba wakati viongozi wengine tunaendelea kukaa ili tuweze kupata picha vizuri, naomba ndugu Kichere mkabidhi Mheshimiwa Rais ripoti hizo. Asante sana, nashukuru sana.